Sawa, akaua Ahlu Sunna, akaenda Mashhad akafanya hivyo hivyo, akaenda wapi, kila mji alikwenda akaua, akaua, akaua. Sasa Waislamu wale Ottoman Empire wako wamezingira baadhi ya miji ya kikafiri kule. Taarifa yamfikia mfalme wa Waislamu wa daula ya Kiislamu, Waislamu wote, bwana, huku Waislamu wauawa. Alafu uzuri wa habari hizi Ahlu Sunna wameziandika na Mashia wenyewe pia wameziandika. Mimi na kitabu kimoja chaitwa cha Kishia, kiko mijalidi minne, chaitwa Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Yule bwana katika anaitwa Ni'matullah al-Jazairi, huyu ni katika wanawazuoni wa Safavid Empire katika kipindi cha utawala wa Kisafawi. Hawa walikuwa hawana takia, wanaeleza kila kitu, wasema wazi wazi. Katika aliyoyaeleza pale anasema Abbas, Shah Abbas the Great wanamuita, ni mjukuu wa yule Shah Ismail Safawi. Alipofika Baghdadi, katika mambo aliyofanya akalifukua kitabu bwana cha Kishia, tena ni kitabu cha kutegemewa bwana, kama sio mjaladi wa kwanza wa pili. Anasema bwana, walipofika kwenye kaburi la Abu Hanifa, kwanza wakalifukua lile kaburi lake, wakaitoa ile mifupa iliyokuwa pale, wakazika mbwa. Sijui asema kweli au asema, lakini kaandika, sijui asema kweli au ni urongo, lakini kaburi la Abu Hanifa. Wale Waturuki wa Othmania, daula Uthmania, wafuata madhhabu ya Abi Hanifa, Mahanafi wale. Leo kamfukua imamu, utoe kwenye kaburi yake mifupa yake, uzike mbwa. Hata Yahudi hawezi fanya hivyo. Habari zilipofika makao makuu, ilibidi watu wasimamishe jihadi fi sabilillah, waje wapambane na Mashia. Lakini ilikuwa wamechelewa. Shia ameingia mpaka Iraq, ameteka miji ya Waislamu, ameua. Sasa huku watu wapigana na Mashia, kule wazungu nao wamekuja juu tayari. Mambo yakenda hivyo, hakuna utulivu tena, pa, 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 hivyo utulivu hakuna tena, sababu ya ndani, kwa sababu hawa waonekana wenzetu hawa si Waislamu, Muislamu Sunni na huyu Muislamu Shia, wote kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kimoja. Vipi? Abu Bakar laanatullahi alayhi, wewe wasema Abu Bakar radhiallahu anhu, alafu wewe kitu kimoja, haiwezekana kweli? Aisha laanatullahi alaiha, Aisha radhiallahu anha. Haya maneno mawili nyinyi mwaonaje? Ni kitu kimoja? Hii ni tofauti ya mitazamo. Wajua sasa hawa Mayahudi, sisi ndio tuliowapa nafasi Mayahudi kwa kuwapa nafasi watu wasiotakia kheri Uislamu katika miji yetu, katika sehemu zetu.